Na mtazamaji wa Nyanga Online TV, ni kukaribishe katika kipindi cha Home Ground ambapo leo tumefika maeneo ya kujifua ama kujiandaa kuelekea katika mchezo wa kirafiki. Hii ni timu ya vijana chini ya umri wa miaka 20 ya Zanzibar ambapo itawakilisha mchezo wa kirafiki dhidi ya Sudan hapo siku za mbeleni. Na leo tumefika kiwanja hichi cha Mao asubuhi hii kuweza kufahamu mikakati, mipango na harakati za kuelekea kwa mchezo huu. Nikwambie kwamba uwe nami mwanzo hadi mwisho kuangalia kujifua kwao, labda tunaweza tukafahamu mengi kutoka kwa wachezaji, lakini pia kwa upande wa makocha. Mimi ni Manti, endelea kuwa nasi.
Nasor Salum au maarufu Kocha Cholo.
Kocha Cholo, tumefika hapa kuangalia mazoezi na maandalizi ya mchezo wenu kuelekea Sudan chini ya umri wa miaka 20. Labda tathmini yako kiujumla, muonekano wako pamoja na wachezaji uko vipi?
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza vizuri training yetu leo siku ya kwanza, na mwitikio wa wachezaji kwa bahati nzuri wengi wao wameitikia wito na wengi wao wamekuja hapa, isipokuwa wale wachache ambao wako Pemba na mmoja ambaye yuko Tanzania bara. Lakini kwa wale ambao waliofika leo tumefurahi mimi na wenzangu kwamba kuona kwamba viwango vyao viko vizuri, vinaridhisha, na naamini kwamba tutajitayarisha vizuri kwa ajili ya mechi hizo mbili za kimataifa na timu ya wenzetu wa Sudan.
Labda kocha, mchezo unafanyika lini kwenu?
Mchezo huu ni maelekezo yetu ambayo tulitoa benchi la ufundi kwamba timu zetu hizi za under 20 na under 17 zote zinapata mechi za kimataifa mara kwa mara. Kwa hivyo zitawajenga wachezaji wetu uzoefu wa mikiki mikiki mashindano kama ambayo tulifanya kule Uganda, ambapo ile vijana wazi kwamba walikuwa bado experience yao ndio. Kwa hivyo mechi hizi kuwajenga wachezaji wetu uwezo wa kucheza na nao uzoefu pamoja na uelewa kwamba tunatakiwa tuwe na timu ya aina gani katika mashindano ya kimataifa.
Je, mchezo dhidi ya Sudan unatosha ama kuna mwendelezo wa michezo mingine kuelekea?
Mwendelezo upo kwa sababu tukiachia mechi hizo za Sudani, bado Mheshimiwa Rais wetu wa ZFF ametuandalia michezo mingine ambayo lengo letu ni ile ambalo nilizungumza awali kwamba tupate mechi nyingi ili kuwajenga wachezaji wetu uzoefu wa mikiki mikiki mashindano kama haya makubwa kama haya. Kwa maana hiyo, mbali ya Sudani tujaribu kutafuta mechi nyingine, aidha tutoke sisi au watakuja wao hapa, at least wachezaji wetu wapate experience ya kuondosha hofu ambayo walikuwa nayo, kwa sababu ukiangalia vijana wetu wengi sisi tunachukua Central madaraja ya chini, lakini wenzetu wengi wachezaji wao wanacheza Premier tofauti na sisi. Kwa hivyo hawa lazima wajenge kupata mechi nyingi, at least waondoshe ule hofu, wapate experience ya michezo ya kimataifa.
Labda kocha, mchezo huu utafanyika siku gani na tarehe gani?
Kwa mujibu wa maelekezo ambayo tumepata kutoka ZFF, tarehe 18 mchezo huu tunacheza, alafu baadaye tutakaa tena siku mbili tuje kucheza marejeano tena, maana ni siku mechi ni siku mbili hizi.
Nini tutarajie kuelekea katika mchezo huo kwa upande wa mashabiki, lakini pia kwa Zanzibar kiujumla?
Mimi kikubwa natoa wito wa washabiki na wapenzi wa mpira Zanzibar waisupport timu yetu. Sisi tunaandaa timu ya muda mrefu na nilipendekeza kitu hicho kwamba tuandae timu ya muda mrefu. Kwa hivyo hii timu tunaitengeneza kwa faida ya timu yetu ya Zanzibar Heroes kubwa. Kwa Kwa maana hiyo waje kuisupport timu yao, na naamini baada ya muda mfupi wataona matunda ya hii timu. Timu itakuwa timu moja nzuri sana katika timu zetu za vijana za Zanzibar.
Nikushukuru sana kwa
Asante sana.
Kwa jina naitwa Mudathir Nasor Ali, umaarufu wa Grey. Natokea timu ya Zimamoto.
Andre, labda tumefika hapa kiwanja cha mazoezi na tumekuona kwamba ukijumuika pamoja na wachezaji wenzako katika mazoezi. Hali ya mazoezi ipo vipi?
Hali ya mazoezi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, leo ndio kwenye siku ya mwanzo tumefika. Uongozi umetufundisha vizuri tu. Tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu mpaka sasa, ni leo siku ya mwanzo tumefika, uongozi umetufundisha vizuri tu.
Labda Andre, unahisi kwamba mazoezi haya na maandalizi haya kipi ambacho tutarajie kuelekea katika mchezo huo ambao wa kirafiki dhidi ya Sudan?
Kwa jinsi tunavyoamini viongozi wetu na sisi wachezaji, jinsi tulivyo tunavyoaminiana, tuamini mazuri tu kutoka kwetu sisi.